Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho exactly alikiongea siku ya jana. Huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana amekuwa ni supporter wa Harmonize kwa muda mrefu sana. Tulishazoea tukiwa tunamuona Mwijaku akiwa anakosoa kila kitu ambacho ni kibaya au maovu ya Diamond Platnumz, lakini pia vile vile tumemwona akiwa anamsapoti Harmonize Konde Boy. So kutokana na hilo basi ni kwamba siku ya jana bwana, kidogo kulikuwa kuna issue ambayo imeshangaza watu wengi sana kwa sababu nilishazungumzia kwamba Mwijaku bwana alikuwa na issue mpya. Mwijaku alikuwa na issue mpya ambayo alikuwa yuko karibu kabisa na Harmonize kwa siku ya juzi katika siku ambayo alikuwa Harmonize anatangaza pale Palm Village kwamba ndio venue au ndio sehemu ambayo itatumika kwa ajili ya uzinduzi wa album yake ile listening party itafanyika pale Palm Village, kwa sababu wakati ana release album yake ilikuwa ni siku ambazo alikuwa bado yuko kule Marekani katika tour yake. Sasa Mwijaku alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Harmonize, na yeye pia alikuwa pale na alimwaga sifa nyingi sana za Harmonize. Sasa siku ya jana bwana ameshangaza watu baada ya kuonekana kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walihudhuria katika shughuli ya mtu mzima Diamond Platnumz pale Mlimani City, ambayo ilikuwa ni ya uzinduzi wa kampuni yake ya kubeti ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi Bet. So Mwijaku alikuwepo pale na yeye mwenyewe pale nje tu alifanya interview na waandishi wa habari, akasema kwamba yeye watu aliulizwa kwamba imekuwaje bwana, tushakuzoea wewe ulikuwa ni mtu ambaye unakosoa sana, yani ni mtu ambaye ulikuwa unamkosoa sana Diamond Platnumz na pia vile vile ulikuwa unamsifia au una support movement ambazo anazifanya Harmonize, imekuwaje leo umekuwepo hapo? Yeye akadai kwanza kabisa alimrekebisha mwandishi wa habari kutoka Wasafi kwamba yeye huaga amkosoi Diamond, ila anamwambia ukweli pale anapokosea. Na siku ile bwana alikuwepo pale kwa ajili ya Wasafi wenyewe wameangalia katika kampuni yao hii mpya ya Wasafi Bet, basi wakaona Mwijaku ndiye mtu ambaye anastahili au anayefaa kupewa nafasi ya ubalozi pale. So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alizungumza kuhusiana na hiyo issue ya Wasafi Bet kwa ujumla, kwamba yeye wenyewe Wasafi wamepiga takwimu zao wakaona kwamba Mwijaku anafaa kwa sababu ana elimu na vitu vingine kama hivyo. Ye mwenyewe Mwijaku bwana amejifagilia na kujipakulia minyama na vitu vingine kama hivyo. So Mwijaku mwenyewe akadai kwanza kabisa yeye amkosoage Diamond, bali huaga anamwambia ukweli.
Mwijaku kwa mtu ambaye umekuwa ukimsema vibaya kwenye mitandao.
Sio semi namkosoa.
Okay, ukiona.
Binadamu hakuna mkamilifu, ndio maana huwa namkosoa, akikosea namkosoa, namkumbusha wajibu wake. Ndio maana umeona hajawahi kuinua mkono wake kwa sababu Mwijaku amenikosea, kwa sababu anajua ninachomwambia ni cha kweli na sijawahi kukosea kwenye maisha yangu hata siku moja. Mind.
Ya, hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amesema kwamba yeye sio kwamba uaga anamkosoa Diamond Platnumz, bali uaga anamwambia ukweli na vitu ambavyo yeye anavifanya ni vya kweli kabisa, na pale anapoona kweli imetokea kitu ambapo sio cha hakiko sawa, basi moja kwa moja huaga anamwambia ukweli Diamond. Na pia vile vile hajawahi hata siku moja hajawahi kutokea kwamba Diamond akalalamika kwamba Mwijaku anamkosea, kwa sababu yeye huaga yuko sahihi katika suala zima la kumkosoa Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho amekisema Mwijaku wakati anafanya interview na waandishi wa habari akiwa yuko nje pale katika red carpet ya Wasafi usiku wa jana. Sasa ni kwamba kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kiukweli wamekuwa na mixed feelings kuhusiana na hii. Watu wamekuja kuweka comment zao. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana huyu hapa anaenda kwa jina la JK Shusko anasema kwamba bwana tetea ugali. Kuna mtu mwingine amesema bwana amekataa nini huyu Mwijaku. Kuna mtu akaja akasema kwamba njaa mbaya. Kuna mtu anaitwa Kill Samkhan amesema bwana njaa mbaya jamani. Kuna mtu mwingine anaitwa Young Bobly amesema kwamba bwana dunia ipo kasi sana. Kuna jamaa hapa anaitwa Charles Mpozi 0_7 anasema bwana hawa machawa sio watu. Kuna mtu hapa anaitwa Tanga Collection anasema bwana kapindua meza na kuitwa mbele apewe pullover za Wasafi Betting. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyu anaitwa Shaki Mili amesema bwana si alichambwa huyu Alichambwa akasema kwamba akialikwa kwenda kwenye shughuli akasema kwamba za watu afate ubwabwa tu basi. Hicho ndio kitu ambacho of course ukiachana na hii issue ya kwamba Mwijaku alionekana jana katika shughuli ya Wasafi Betting na amepewa ubalozi, lakini pia alishawahi kuonekana pia katika shughuli ya Aristote ambayo ilifanyika pale pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni shughuli ya Aristote. Aristote alikuwa anaoa, so alikuwepo pale Mwijaku, na Mwijaku kiukweli alidai kwamba hawezi kukaa sehemu moja na Diamond. Moja kwa moja Mwijaku alivyoingia tu Diamond, haikuchukua muda mrefu Mwijaku alitoweka eneo lile on the spot. Lakini siku ya jana bwana tumemkuta ametulia kabisa na akapewa na ubalozi na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine anasema bwana binadamu hakuna mkamilifu, alafu hapo hapo tu tena sijawahi kukosea katika maisha yangu hata siku moja. Mwijaku bwana huyu anaitwa It's Penny. Of course wakati anazungumza pale Mwijaku akasema kwamba yeye huwaga anamkosoa Diamond kwa sababu binadamu hakuna mkamilifu. Amesema hivyo Mwijaku. Alafu hapo hapo tena on the spot akasema kwamba yeye hajawahi kukosea hata siku moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaongea alafu hapo hapo tena anajipinga yeye mwenyewe. Nadhani huwaga afikirii sana deeply kwa kitu ambacho anazungumza. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba amesema kwamba huyu anaitwa Ima Brittany amesema kwamba bwana binadamu hakuna mkamilifu, alafu yeye hakoseagi na hajawahi kosea cause yeye ni mnyama sio. Fikiria maneno kabla ya kutamka. Huyu amekuja kuandika hivyo, ni kitu ambacho Mwijaku pia alikisema jana wakati anafanya interview na waandishi wa habari akiwa pale nje katika red carpet ya Wasafi kabla ya kuingia ndani mule kwa ajili ya vitu vingine. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alikizungumza. Lakini pia vile vile Mwijaku akaweka wazi kwamba yeye amepewa nafasi ya kuwa balozi na vitu vingine kama hivyo, na akasema kwamba yeye kwa vile sasa hivi yuko kama msemaji wa hiari wa timu ya Simba Sports Club, basi moja kwa moja lazima apate hiyo nafasi kwa sababu ameshajihusisha katika mambo ya mpira. Basi na hiyo Wasafi Betting pia inahusiana na mambo ya michezo ya mpira na vitu vingine kama hivyo, basi wameona kwamba yeye ana umuhimu wa kuwepo.
Feki ile wewe gari kila siku.
Kumalizia kabisa. Harmonize muda kama huu
Nikitoka hapa naenda, si huku nimelipwa. Na kule naenda.
Okay.
Kule ni show yetu. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda. Niruhusu nikaangalie ndani vilivyopo.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kuhusiana na issue ya kupewa dili la Wasafi Betting siku ya jana. La japokuwa watu wengi sana wameona kama vile amemsaliti Harmonize, lakini all in all yeye mwenyewe amesema kwamba yuko pale kwa sababu amelipwa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa nawe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hilo? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.